بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى. وهو بالأفق الأعلى. وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى. ثم دنا فتدلى. فكان قاب قوسين أو أدنى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. صدق الله العلي العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من وقال
بسم الله.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتحبون المال حبا جما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوم يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد.
بارك الله فيك. صدق الله.
صدق الله العلي العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما
بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام وسلام عليه يوم يوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن. قالت إني أعوذ بالرحمن. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام. قالت أنى يكون لي غلام. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa kweli sisi kama Wanatalia tumetumia sana mkurugenzi huyu katika shirika la Abia, alitusaidia sana kwa maji kwa muda wa miaka 3 iliisha. Maji ni uhai katika kiumbe hai na binadamu. Kama sio tunaletewa maji na mkurugenzi huyu, tungekuwa kabisa kuna hali mbaya ambayo ziko kwenye mifugo kwa binadamu. Tumetuumba kabisa kwa kila kiumbe hai. Hata punda zilikuwa zinakuwa na kiu kwa ajili ya kiangazi, na wakati maji ilipoisha pale Kanja ambayo ilikuwa kubwa, ambayo inaunganisha kata nyingi, kwa kweli kabisa kama si mkurugenzi ametuletea maji, kwa kweli hali ingekuwa mbaya. Lakini tunashukuru Mungu tunapata maji na serikali pia imetusaidia kidogo kwa hizi vitongoji ambayo ziko karibu na kata ya Sepetu, lakini sisi tuko nyuma kabisa, Arkalia tuko nyuma kabisa, ambayo iko mbali kilomita kama 15 kutoka hapa. Kwa hiyo ni sehemu moja, lakini kuna uhaba maji kabisa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kabisa kwa sababu mimi nilipoitwa kwamba nitakwambia ndio maana ile rani za mchana hapa, nilikuwa bodaboda kwenye biashara zangu, lakini nikawahi kuja kusikiliza kwamba mzee wanasemaje. Kwa kweli mzee, tunawashukuru sana, watu wa Kenya nashukuru, na pia nakuombea Mungu ili uendelee kusaidia watu na pia Mungu aendelee kukusaidia. Kwa hiyo baada ya kufikia hapo, tunashukuru kabisa kama Wanatalia na tunaombea Mungu ili tukifika kiangazi nyingine tuendelee kusaidia kama mlivyo kusaidia.
Sallu ala Abil Qasim Muhammad salawat.
Na mimi nawashukuru kabisa kwa jina la Bwana kutoka maji, na pia tunashukuru serikali ili aendelee kupiga shirika hili ili aendelee kutusaidia.
Baada ya kuwa kikao kikiwa tulivu, tutaendelea na ratiba yetu.
Na mimi hapa kama mwenyekiti wa kai kwa sisi, kwa kweli nawaambia Mheshimiwa Rais aendelee kuangalia kwa jicho la kipekee shirika hili, aende kutusaidia, maana anawasaidia wananchi na wanashirikiana pamoja na huyu ili aendelee kutukinga kazi katika wakati wa kiangazi kama hii. Na sasa hivi tunashukuru Mungu tunapata mvua kabisa na maji tunazo, lakini bado hatujapata sehemu ambayo imewekwa maji rasmi, lakini tunapata maji ya kwenye masima ambayo tunakinga, na pia tunapata maporomoko ndogo ndogo, lakini hatujapata maji rasmi ambayo tunasema akikata sasa hivi mvua tunaendelea nazo, hapana. Lakini tunapata mvua kidogo ambayo inaweza kuendeleza kama mwezi, kama mvua itaendelea kunyesha. Baada ya kufika hapo, nawashukuru sana na watakia jioni njema. Asante.
Waalaikum salaam. Nikushukuru sana mkurugenzi wa shule, walimu kwa kazi nzuri mnayofanya. Kwa kweli watoto wetu wamependeza na tumefurahi kuwaona kwa kweli walivyokuwa. Kwanza nikushukuru sana kwa kazi nzuri unayofanya katika wilaya ya Monduli, baba yangu Mzee Bulaya. Kwa kweli umekuwa kiungo muhimu sana katika wilaya ya Monduli. Hakika unastahili pongezi katika wilaya hii. Ulichozungumzia hapa, na sisi kama viongozi wa serikali tutaipeleka na tutaifanyia kazi na tutakupa ushirikiano. Nadhani ulisemea watoto waliomaliza darasa la saba, wale ambayo wamefaulu, na nadhani katika kijiji changu umeshaongea na wenyeviti wa vitongoji, wameshaifanyia kazi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kwa hiyo nadhani watakuletea mradi huu.
Tusiwe wavivu, tumsalie kwa sauti ya juu, kwa sababu tunachuma thawabu kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Lakini nisiache kukushukuru tena mara ya pili. Kumbuka ulichoifanya kama wazazi wako na kama sisi
Katika kijiji cha Mate. Kwa nia yote, Mheshimiwa Mkurugenzi, nakushukuru sana kwa yote uliotufanyia katika mwaka huu katika kijiji chetu, kwa msaada wa maji uliosaidia wana kijiji cha Manja. Anakusalimia sana mama, kijiji pale kidogo jina hapa limeitwa na Mheshimiwa Mkurugenzi jamani, amepeleka na kusikiliza kama na wanakusalimia na kushukuru sana, wanakuombea kila dua, Mungu akusaidie na akupe mema na afya njema. Kwa kweli mimi leo nimefurahi sana, yaani nimefurahi kabisa kwa hali kwa kazi unayofanya. Na kupongeza sana, Mungu akusaidie akupe mema zaidi na kuendeleza hali hii katika jamii yetu ya Wamasai au wana Monduli kwa ujumla. Kwa hiyo mimi sina la kusema, wenzangu wameshasema yote ambayo yanafanyika katika shule hii. Ni kwamba mimi nakushukuru na kuombea mema na afya njema, usaidie sisi wanafunzi zaidi, maana hakuna kusahau milele na milele. Nakushukuru pia kwa wanafunzi wengi kutuletea naomba mshirikishe kusomesha. Kesho tutakuja nao kwa wanafunzi kutoka kijiji cha Maji. Kesho tunakuletea wote majina hapo pamoja na wanafunzi huyu mje kuendelea nao. Nakushukuru sana.
Asante sana mwenyekiti. Naona
Kwa majina naitwa Julius Wadogo, mwenyekiti wa kitongoji cha Mambojo, kijiji cha Mji Mmoja. Nipende kumshukuru sana mkurugenzi wetu ambaye amekuwa baba wetu wote, pamoja na walimu wote, wanafunzi wote. Nimefurahishwa sana na mtoto mdogo kama huyu ambaye anajua kusoma Qur'ani. Na inaonyesha ni jitihada kubwa sana kwa walimu wetu na kuona sura nzuri ya watoto wetu wako vizuri. Ni jitihada za mkurugenzi wetu. Mungu akubariki sana. Kwa mkurugenzi, nadhani ni baba yetu wote, kata ya Sepeko, kata ya Ndebuko, kwa kutusaidia katika janga kubwa la ukame. Tumefaidika sana, tumenufaika sana. Watoto wote au wamama wote, wazee wote wa kijiji chetu wanakubariki sana na wanakupenda sana sana sana. Mungu akubariki kwa jitihada zote. Endelea na moyo huu kwa sababu unajitahidi sana na umedhamiria kuwasaidia jamii. Pamoja na hayo yote, tuko pamoja wote, sababu tumepata matunda mengi. Tumeona walimu wetu kutoka shule hii ambao wamesoma mpaka wakarudi kufundisha. Ni jitihada zako pamoja na watoto wetu tunatarajia. Kwa hiyo najua tunaenda mwaka mwingine, tutakuwa pamoja wote kutafuta watoto kwa chekechea, pamoja na yale ambaye ulisema kwamba hata watoto waliofaulu la saba wa shule zingine, kwa mtu yoyote, kwa wazazi hawa au wenye viti, kama wakipendeza walete shule hii waje kuendelea. Ingawa nafikiri na mimi na mtoto wangu mmoja amefaulu, amesoma na amefaulu, nikija naomba unipokelee. Kwa hayo yote, Mungu akubariki sana, tuko pamoja. Mungu akubariki sana.
Asante sana mwenyekiti. Asalamu alaikum. Baada ya yote, kwanza nitamshukuru Gula kama Gula peke yake. Rafiki wangu sana, nilikuwa nikimpigia simu usiku, halali, mchana, jamani, watu wanakufa kiu, na ndio maana yake ameshikilia namba yangu mpaka sasa hivi. Tumshukuru wote. Tunasema kiungo kikubwa sana cha ulimwengu ni maji na elimu. Maji na elimu. Mtu akikuletea maji, ujue huyo mtu anakupenda sana, ama anasema uongo. Na mtu akitaka kukuchukia sana anakunyang'anya elimu, si ndio maana yake?
Sasa kwa nini tusimshukuru kipekee kama yeye peke yake? Nasema hivyo kwa makusudi kabisa, kwa sababu hata alinipigia simu leo asubuhi kwenye muda wa saa 2, alikuwa kwenye safari yangu, akaniambia nitaahirisha, nitakuja. Lakini hiyo ni kweli. Nilimuuliza ni saa ngapi, akaniambia ni nilipofika Monduli nilikuwa tunaadhimisha sana wale wa Monduli, mimi nilitaka kwenda, nimeitwa na mzee wangu Kula ambaye tunashirikiana katika shida na raha.
Wa pili baada ya Maqamati Llahi ni Ali Geita.
Hivi jamani, kiu si ni shida? Jamani, elimu si ni shida? Hivi anachotuambia hapa sasa hivi ni kitu gani? Anachotuambia ni kwamba kuna vijana sasa hivi wameshapata ajira, wengine ni wameshaajiriwa hapa, wengine wameshajiajiri katika shughuli zao za kibinafsi. Huyo mtu amesaidia, hajasaidia? Pia anaendelea kukumbuka, manake mimi mwenyekiti aliyonijia nafasi yake, nimetembea nikashika nafasi yangu. Tulikuwa tunapambana na rais wetu Magufuli, tulimpelekea mpaka na maji machafu wayaone kama rais wa nchi. Bora Magufuli. Sasa kwenye vita ya mapambano ndio maana yake napenda kumshukuru sana. Sitaki niongee mengi sana, kwa sababu sisi ni wanasiasa, lakini hili jukwaa sio la kisiasa. Napenda kuwashukuru na walioongozana na kula waone jinsi anavyopendwa katika nchi ya Wamasai, ambayo sisi Wamasai mara nyingi sana hatupendi dini ya Kiislamu, si ndio? Hebu tupasue kama yai la kuku, lakini tukishaona neema lazima tupende, si ndio? Tukiona neema lazima tupende. Jamani, watoto wa kifugaji hapa ni wengi, mifugo inaisha, ile elimu inaisha. Nani atamwambia elimu huwa inaisha? Pesa inaisha, mifugo inaisha, na mifugo inaisha kwa sababu ya hili janga tunalolisemea hapa sasa hivi la ukame. Tunabakiwa na watu maskini, lakini hatujawahi kuona mtu aliyesoma ambaye ni maskini akatoka akarudi na kitu. Lakini mtu ambaye hana elimu atakwenda kukimbizana na mikaa, baadaye maliasili wanamnyang'anya, anarudi anakuja kulala njaa. Kweli si kweli? Sasa hapa mnatengenezwa kwenda kushona mkaa? Hapana, mnatengenezwa kupata elimu ya kudumu. Kwa hiyo wanaofundisha wanafunzi, naomba msikilize mwalimu wenu, kwa sababu mnayowekewa vichwani ni ajira ya kudumu ambayo itakutunza wewe, maisha yako na familia yako. Sio kwamba unafundishwa baadaye unakwenda kuwa mtu bangi.
Ni Ali Suleiman Haider
Nimesikia watoto wakisoma Qur'ani hapa vizuri sana, wale watoto wadogo wale. Unaona mmoja amevaa hela.
darasa la pili mashkura.
Baadaye mama yake atakwenda kuishi vizuri, kwa sababu kipato chetu cha chini ni chini ya $1 Kitanzania, lakini imetolewa zaidi ya $1 hapa, kwa maana ya kwamba baadaye tunasema kwenye hiyo kaya kutakuwa na neema, mtoto ameleta neema, si ndio? Ni kweli si kweli? Ili msichukue nafasi ya watu wengine, maana nimesema hili sio jukwaa la kisiasa. Ingekuwa ni jukwaa la kisiasa tungechapana kweli kweli, hata kula mapige ndio, lakini sio jukwaa la kisiasa, ni jukwaa la kusema mambo yanayotusibu na yaliyotuumiza mpaka tumepambana tumefika hatua. Mimi ni kwa majina naitwa Edward Elton Laiza, natokea kijiji cha Losingori, kitongoji cha Engiki. Huwa mnakifahamu sana, maanake ni kitongoji yenye watu waliowaletea maji Na wengine walichukua toza zima limeisha, lingine limekuja limeisha. Angapa pamoja kampeni zenu tokee kwenye hili janga la kiwango ya chini. Jamani, kufikia hapo nasema asanteni sana, asanteni sana. Hakuna zawadi tutakayokupa, lakini Mungu atakupa zawadi.
Kwa majina mimi naitwa Mtina Matakiti, mwenyekiti wa kitongoji cha Nyebora, kijiji cha Mti. Natoa salamu zangu kama shukuru sana, hongereni sana watoto ambao wamemaliza shule form 4 na darasa la saba. Nawapongeza sana, muendelee kuwa na juhudi. Kama nilivyokaribishwa hapa kama mwenyekiti, kwa kweli sisi tunaamini kwamba shule hii inafundisha sana na tunasikia watoto wanafaulu na wanafundisha kwa moyo mmoja. Mimi kama mkiongozi wa kijiji kitongoji cha Nyebora, kwa kweli na mimi niko na kichekechea kwa kweli kubwa kwa kitongoji changu, na mimi
Nimshukuru mkurugenzi wa shule na walimu wote wa shule hii kwa kujitolea kwao. 80% ya watoto wanaotoka kitongoji changu wanasoma hapa, na pia tunafurahia matokeo ya watoto hao. Kwa majina ni Mwenyekiti Jama Mtipai Taifa, mwenyekiti wa kitongoji cha Seseko kijiji cha Mti Moja. Mkurugenzi, tunakushukuru umetushika mkono wakati wa janga la maji, lakini pia tuliona mkono wa taasisi hii kutusaidia, na hata hawa watoto wao wanapata maji sababu ya juhudi ambayo mliziweka wewe kwa ajili ya wananchi hao, wazazi wa watoto. Tunawashukuru sana kama taasisi, na sisi kama uongozi mpya ambao sasa tunaanza majukumu, tuko pamoja nasi na kushirikiana kwa kila lile ambalo itaendelea kuwasukuma hawa watoto waweze kufikia malengo yao kwa kusoma. Nishukuru na tutaendelea kuwa pamoja. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti. Mheshimiwa mkurugenzi wa taasisi ya Khatamul Anbiya, Mheshimiwa mkuu wa taasisi ya Khatamul Anbiya, mashehe wote, waheshimiwa wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji, mwalimu mkuu wa shule ya msingi pamoja na walimu wote.
Walimu, meza kuu ya mashehe kuwepo Maulana Sheikh Bashir, walimu wa sekondari pamoja na primary, wenyeviti wa vijiji mbalimbali, karibu tena Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kama msingi kwa akanipa twende pamoja kitu akaniambia ningekuwa na 100,000 tufanye hiki, ningekuwa na
Mwalimu, mimi kwa majina naitwa Hussein Baibika Lenga, nadhani au wenyeviti wote karibu wote tunafahamiana. Kwa hiyo mimi hapa ndio nyumbani, nimesoma hapa mpaka nimeenda kuhitimu masomo ya chuo kule. Sasa hivi ni mwalimu mkuu niko hapa. Kwa hivyo tuko pamoja. Mimi niseme tu, nisiongee mengi kwa sababu mengi ameshazungumza na muda pia umesogea, lakini tuna shule yetu hapa ya chekechea, tunaanzia chekechea mpaka darasa la 7, na baada ya hapo tunaanza form 1 mpaka form 4. Tunapokea watoto wa chekechea. Darasa la kwanza hatupokei kwa sababu tayari tuna chekechea yetu hapa ambayo watoto wetu wakitoka wanaenda darasa la kwanza. Kwa hiyo sisi tunapokea wale wanaoanza kabisa chekechea. Kwa hivyo wenyeviti, tunaomba mtusaidie tuletea watoto. Namshukuru sana mwenyekiti wa kitongoji cha hapa Msepeko yule pale, naomba simama mkuu. Mheshimiwa Mkurugenzi,
Muhammad Yusuf,
msaada mkubwa sana katika shule yetu.
Khatamul Anbiya Sekondari.
Anatusaidia sana watoto wetu mtaani, wadogo walete kwenye hii shule, na alhamdulillah nimeomba ingie kwenye kamati ya shule na yupo kwenye kamati yetu ya shule, anasaidia kwa mambo mengi sana. Kimpigia simu kama kuna kesi yoyote kwamba ameingia, hata kama ni usiku, unamwona yuko hapa. Kwa hivyo ni mtu muhimu sana wa kumtazama sana. Lakini nipende tu kusema hichi kikao ni kizuri sana, maana sijawahi kuona mkurugenzi ukiwaita waheshimiwa wenyeviti kuongea nao, ndio naona hivi leo. Kwa hivyo nadhani tumefaidika na tumekuja muda mwafaka, tunaona tunachokifanya sisi huko ndani kwamba sio vitu vya ajabu kama wengine wanavyosema kule nje bwana huko. Sasa leo wenyeviti viongozi, mnaona kwamba tunafanya mambo mazuri, watoto wetu wanafundishwa na mmetusikia, na tunaomba mtuendelee kutupa ushirikiano mzuri. Baada ya kusema hayo, nishukuru kwa nafasi na sema tu ishi hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبو القاسم مصطفى محمد. Yesu Bibi Maryam katika Qur'ani na kuna wengine wanazungumzia habari ya Bibi Maryam. Kwa wengi sana, wala sauti amesema haifiki. Wala hataki kusikia salawati ya nguvu mpaka kule wiki moja waliobaki wanarudi kuja hapa. Salawati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kufika siku hii tukufu, siku ambayo tuko katika masiku ya kuomboleza kifo cha Bibi Fatima Zahra alayha salam, mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuko katika siku za Ayyam Fatimia. Kwa hivyo tumekuja kwa ajili ya kutabaruku pamoja na nyie na mashehe walishazungumza kwa urefu, lakini pia tukaunganisha kwa ajili ya kusoma Qur'ani watoto wetu waliokuwa wamehifadhi Qur'ani, waliosoma tajwid, waliofahamu tafsir na mengi mengineo mashehe waliowafundisha, na tumewatengenezea zawadi ya kutaka kuwasherehesha ili waweze wenzao.
Shule watoto wamemaliza
Amani ya kusema la ilaha illallah Muhammad kwa sababu ngapi?
Rasulullah, wamemaliza form 4 darasa la 4, na pia shule mtihani za shule wamemaliza. Kwa hivyo nimeonelea leo nikutane na wazee wangu hawa wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji vitongoji ya jirani yetu. Niliwaambia tunataka kuongea nao na alhamdulillah wamejitokeza. Kwa hiyo sisi tutaondoka hapa tutakwenda kwenye ukumbi tuweze kuzungumza nao kama tulivyokuwa tumewaita, lakini wamekuja kwa
Darasa 282 inazungumzia
basi ili sisi tunaweza kuendelea na mkutano wetu na tukapata lunch pamoja ili tuweze kufahamishana kile ambacho tulikuwa tunataka kuizungumzia. Lakini cha muhimu sana ambayo leo tumefanya tu hapa ni kama nimesema, ni kwamba siku ya Ayyam Fatimia, siku ambayo tunaomboleza kifo cha Bibi Fatima Zahra alayha salam, mama yake nani, mtoto wa Imam Hasan na Imam Bibi Fatima Zahra alikuwa na watoto wawili ambao wa kiume ambao tunamwelewa Hasan wa Hussein alayhi salam.
Baada ya
Siku ambazo yeye
upande wa wanawake.
Dunia na naamini mashehe walieleza kwa urefu sana Bibi Fatima alikuwa na watoto wangapi, Mtume alikuwa na watoto wangapi, Imam Hasan alikuwa na watoto wangapi, Imam Hussein alikuwa na watoto wangapi. Hayo yote yamezungumzwa na mashehe na yatazungumzwa bado tuko katika siku hizi zetu za majlis inshallah. Lakini jambo muhimu sana ni kwamba leo tunataka kuambia wazee wetu waliokuja, hawa ni watoto wa Kimasai, watoto wetu na ni watoto wenu. Sisi tumewaweka ni kama watoto wetu, hatuwabagui wala hatujawatenga mbali. Na hii shule ni kwa ajili ya watoto wa Kimasai zaidi, 99% tunachukua watoto wa Kimasai. Kwa hiyo leo watu wangu kutokuja hapa, nilikuwa nategemea wenye viti kama 15 au 17 wangekuja, lakini mliokuja pia mtatuwakilishia kwamba watoto wanataka waingie katika shule yetu ni watoto wa Kimasai, jamii ya Kimasai, kwa sababu wakati tulipoanza shule tulipata changamoto nyingi sana ya kwamba watoto walikuwa walikuwa matatizo kwa ajili ya mambo ya ufugaji, lakini nawashukuru wakati ule mwenyekiti marehemu Marehemu Mohamed Lekutori ambaye ameondoka dunia na mwenyekiti mwenzake alikuwa pamoja naye kabla pia ameondoka dunia. Kwa hivyo ni sisi tumekuongea, lakini nitawaambia kwa wazee wangu kwamba watoto karibu 150 waliomaliza katika shule hii kuanzia chekechea mpaka form 4, form 5, form 6, university, wengine wamekuwa madaktari, wengine wamekuwa famasia, wengine wafanya biashara, wengine wameshaoa, wengine wako hapa, wako watoto wa Kimasai walimu kwa sababu hapa watatumia wazee kidogo. Hiyo ni matunda ya Khatamul Anbiya iliyoko mtu mmoja. Pia kuna wanafunzi ambao wamemaliza wako kwenye biashara, wameshaoa, wana watoto, wanaendesha maisha yao. Kwa hiyo hii shule ni amani ya upendo, ya kushirikiana. Na sasa hasa hasa tungeomba kwa mmoja wenu mliokuja mtupatie wanafunzi wa darasa la saba waliomaliza kuingia form 1. Hapa watasomeshwa form 1 mpaka form 4 bila tatizo yoyote kama walivyo kwa hao wanasoma. Na wasichana ambao tumeweza kuwapata sasa hivi tunao wasichana 12 katika 23 ambao waliokuwa katika shule yetu, lakini wengine bado hawajafika, na kama tutakuwepo basi inshallah tumeandaa shule yao kwa wasichana, watakuwa wanaenda kusoma katika mashule ambazo watakuwa tumewapangia. Pia tunapenda kusema tu kwamba shule mtoto kama amepaniwa ni mtoto au alikataa, mtoto asijali kwa wanafunzi wetu wa shule hii. Warudi katika shule hii, sisi tutawaeleza afisa wa elimu na afisa elimu wameshakubalia mwaka jana walibaki watoto wetu hapa, wasichana walienda. Kwa hiyo watoto mwaka huu watakuwa wamepatia mtoto au amekataa wapi, wanaweza wakaendelea hapa bila shida yoyote, na watapelekewa barua zao kwenye mashule zao kama wanafunzi wako hapa wanaendelea.
Ya kusoma. Pia wazee wangu, ninawaomba nyie kwamba watoto wenu waliokuwa wamemaliza darasa zao, sisi tunapenda kuwatengeneza watoto hasa waliokuwa wana matatizo, mayatima, wasiokuwa na baba, wasiokuwa na uwezo, wale ambao wanastahili kupata msaada. Ndio shule hii tumeweka. Hatujaweka shule hii kwa ajili ya watu wadogo, watu wenye mang'ombe 3,000, 5,000. Tunaweka watoto ambao tunawataka kuwasaidia waweze kupata maisha yao, waendelee vizuri, wawe wakubwa, wawe wanaangalia wazazi na mambo yote mengineyo katika maisha yao. Allahumma arzuqna tawfiq at-ta'a wa bu'd al-ma'siyah wa sidq an-niyya wa ikhwan al-hurma wa akrimna bil huda wal istiqama. Ee Mwenyezi Mungu, tujalie kila la kheri hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu awape amani hao wenyeviti wote waliokuwa wamechaguliwa waweze kutuongoza vizuri inshallah. Mwenyezi Mungu turudishie amani yetu. Mwenyezi Mungu tuletee mvua za kheri. Mwenyezi Mungu wape hikma na busara wa watoto wa Kimasai waendelee kusoma, na wote wasiokuwa Masai pia, watoto wote ni wetu, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu awape busara na hikma ya kuacha maasi yote, dawa za kulevya, pombe, mambo ya usharati, mambo ya ubakaji. Ee Mwenyezi Mungu tunusuru inshallah. Mwenyezi Mungu mpe busara mama yetu zaidi ya kuweza kutuletea amani katika maeneo haya yote yaliyokuwa na mashida. Mwenyezi Mungu, wewe ndio unaojua matatizo yetu, basi Mwenyezi Mungu tuongoze na utusamehe madhambi yetu na wasamehe wao waliotangulia mbele ya haki wako makaburini. Mwenyezi Mungu ape afya waliokuwa hospitalini, waliokuwa majumbani. Mwenyezi Mungu pia alete muungano baina ya vijiji zote hizi, na leo tunasema tunayo Afrika Mashariki, sasa tunayo inshallah, Mungu akipenda tutaungana vitongoji zote na vijiji zote kutengeneza umoja wa mji mmoja. Amin. Amin. Asanteni sana. Asalamu.